Ninga la Yesu ilikuja ikawin Song of the Year. Alafu ikakuwa number one song kwa many radio stations and many TV stations. So vitu zikafunguka. Groove Awards tours, sorry.
Okay, it's okay.
Groove Award tours, tuko na unaitwa corporate events. So pesa ilianza kuingia. So tulikuwa tumebuild kitu inaitwa awards na zilikuwa zimekuwa kubwa, so tulikuwa pia wa famous. Wakati huo utakumbuka gospel ilikuwa kubwa kuliko secular.
Yeah. Oh yeah.
Na Mungu hakuwa anapenda hiyo system.
Oh.
Kabisa, sababu ni
Ya gospel kwa kubwa kuliko secular.
Gospel kukuwa about fame
Awards.
Oh, yeah.
and money and awards. Hiyo ni system na nilikuja kujua baadaye ambayo Mungu hakuwa anaipenda. Na alichange system na ndawaambia ile system sahii tunatumia.
Hebu tell us about it. Hebu.
Tuende tu straight hapo kwa system.
Hey, hey.
Okay, sawa. System ambayo ilikuwa wakati mimi nilikuwa nafika, and that's about 5 years ago, 6 years ago, ni system inaitwa Abram system. Si Abraham, Abram.
Oh, Abram.
Abram system ni system ambayo ni exalted one. Abram inamaanisha exalted one. One. So kama ni Pitson, we ni mfamous wewe. Kama ni Bahati ni mfamous Bahati. Kama ni Willy Paul ni mfamous Willy Paul. DK kwenye beat ni mfamous yeye. Hiyo system, shida hiyo ni that you have one very big person who cannot be told. Sasa huyu mtu hayuko kwa kanisa, huyu mtu hayuko kwa group yoyote.
Ako kivyake tu.
Ako yeye ni yeye. Na Nothing.
Hakuna mentorship mahali.
Mi naweza change kanisa, bado mimi ni mkubwa. Naweza change band.
Unaniambia nini wewe?
Bado mimi ni the exalted one. Abraham inamaanisha the father of many. Sasa tumetoka kwa system ya one, tuko kwa wengi. Angalia groups zina hit Tanzania.
Yes.
Yeah. Do you know even one of those people's names?
No.
No. You know the group.
Yeah, by the way, don't.
The group.
You don't know.
Wow. Ehe.
You don't know one exalted one.
True.
Hakuna one exalted one.
I agree. I agree.
Hakuna.
It is
System imechange.
As a group.
many.
Many. So Mungu aliniambia, "Pitson, hii system siipendi."
Si yangu hii.
Because all of us lost the way. Wote ambao tulikuwa kwa industry hiyo time, ilikuwa about awards, about pesa, about fame. When is the next hit? Na tukiona bado nimetoa ngoma haija hit, si tuko labo tuone kama itafanya vizuri.
Ah, yes. Ehe.
So motive ilikuwa ile ya Genesis 11, let us make a name for ourselves. Yeah. Tower of Babel.
And God could not stand it.
Ah, alishuka akaiconfuse.
So wakati mambo ilienda pere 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 pere, sasa ni kurudishwa, ndivyo msingi mwingine uwekwe.
Kurudishwa chini.
Maanake Mungu haweki msingi wake juu ya msingi mwingine.
Thank you.
How did it go with you?
So for me it was difficult because it was mi sikuwa na understand at first what God is doing. Nimekuja ku understand much later.
You go.
Later.
So sisi wote tuko mahali ambapo Groove imeanguka na ilikuwa one of the biggest job creators for musicians, juu tours nini wanawaita. Aya, hiyo kwanza Mungu ameondoa. Kitu ya pili Mungu aliondoa ni kitu inaitwa hit song. So hakuna hit song. Mnatoa mziki but hazi hit. Kitu ya tatu Mungu alifanya ni kuinua secular
True.
na kushusha gospel.
Gospel.
Hai.
Na akatumia mtu mmoja anaitwa Big Kev.
Big Kev.
Big Kev alikuwa na tumor ya brain ikamfanya kuwe blind, so hakuwa anaona. Akaniambia, "Pitson, I lost my sight but gained my vision. Sioni lakini nina maono." Yeah. So ulikuwa ukiingia hivi kwa ofisi yake na haoni, atakuambia, "Ah, hiyo blue jacket iko sawa." Na haoni.
Ah, na haoni.
Totally blind. Atakwambia, "Ah, Rachel, naona umechange hairstyle." I lost my vision. I lost my sight. I gained my vision.
Gained my vision.
Nilipoteza kuona nikapata maono. Akatuambia na aliambia watu wengi kwamba hii kitu Mungu anaiharibu.
Amechoka nayo. Nyinyi watu mmekuwa about fame, money. Anai bring down. Na akaniambia, "Pitson, fanya hivi, kimbilia kwa Mungu, sababu hii kitu anaiangusha yote."
Ai, ai.
Na yeye ndio alikuwa wa kwanza kuprophesy kutakuwa na mass exit kutoka kwa gospel kuingia kwa secular.
Are you serious?
So it was something that was
This was prophesied a long time ago. Sisi tunaiona hivi. Big Kev, may the Lord bless his soul, was the first one to see and he was blind.
Ati there's gonna be a mass exit from gospel to secular.
Mass from gospel to secular. Nilifikiria by the way anadanganya. Nilisema, ai,
How?
How comes?
How? We built this thing together. How? Na akasema, "Pitson, Mungu anasema wewe ubaki, anataka kukutumia vitofauti."
Oi. Ehe.
Sasa mimi nashindwa hii tofauti ni gani? Haina pesa, haina fame, haina hit song. Hii tofauti ni gani?
Juu kuna system umezoeshwa.
Kuna venye tumezoea.
Good.
Tunatoanga wimbo, Ina hit.
Ina hit. Ehe.
Mnaitwa mashow, mna win award. That was the system. Mungu akasema hiyo situmii tena.
Nabomoa.
I am not using the exalted one. I am using the father of many. Yeah. So ni mimi na wewe tukuje pamoja, na wewe na ule na ule madirect tukuje pamoja. Sasa hii kitu yetu sio mimi. Siwezi ringa sababu nikitoka na kuhitaji na nikitoka na kuhitaji na wewe pia huwezi toka juu unanihitaji.
Peke yangu.
Na mimi siwezi toka na wahitaji pia na
It is not good for man to be alone. Hiyo jina hapo in Hebrew ni all in one. Sio vizuri wewe ukuwe mchungaji, usher, wewe ndio unafagia, wewe ndio unaimba, wewe ndio unacheza keyboard, wewe ndio unacheza gitaa,
Gate man.
Guitar.
usiku unakujanga kuangalia gate.
Command,
Wewe ndio unamwagia hizi flowers Maji.
maji. Yeah, wewe ndiye sub chief. It cannot be.
Wewe ndio Hapana. It is not good for man to be all in one.
Huwezi kuwa kila kitu.
So jina Mungu akasema wewe Abram Toka, nataka Abraham.
Toka.
Na kwa ladies, wewe Sarai.
Toka.
Sarai inamaanisha my princess. Possessive form. My princess. Sara inamaanisha princess wa wengi. Mother. We si princess wa
Moja.
So Big Kev anakuambia Mungu anasema ubaki.
Wow.
Mungu anasema ubaki.
He, na uimbaji na mambo mingi ya watu wajui.
Behind the scenes.
So what did you do?
Mi sikuwa na understand hii kitu because hauna do, bro. Mi ni mtu ambaye nilikuwa natengeneza do mzuri kwa bank, hata kwa music industry. Sasa nyumba ya pesa kidogo unashindwa kulipa juu system imeanguka.
Bas. Misingi chini.
Chini. Kwanza ile kitu ya kwanza Mungu alimaliza ni kitu inaitwa pesa. Hii pesa ya gigs hii Yote nje.
Nje.
Alikuwa anataka tubadilishe system from income to kitu inaitwa provision. Hauna pesa, utashika pesa, lakini hakuna kitu yako itakwama.
Ah, kila kitu inakuwa provided.
Ndakuonyesha.
Wow.
So utaki pesa, ile kitu unataka ni school fees. So hiyo nda provide. Hautaki pesa, ile kitu unataka ni gari. So ndaitanania kuletea gari.
Haiya.
Hautaki pesa, hauhitaji pesa, ile kitu unataka ni nyumba. So ndio hii. Au uhitaji pesa, ile kitu unataka, ile kitu unahitaji ni video. So nanisi ako na kamera, nanisi ako na lights, waite.
So ikatoka from money to provision.
From money to Provision.
Divine provisions.
Divine provision.